Kiago Kilonzo ndio jina langu. Kama ambavyo umesema, mimi ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania.
Sawa.
Yes.
Pole na safari, lakini pia hongera kwa kuweza kufika usiku wa tuzo.
Asante, hongereni na nyie pia kwa kuweza kuandaa jambo kubwa hili. Kwa sisi ambao tunaandaa haya mambo kila siku tunafahamu, unapoona imefika hatua hii, kwa kweli nguvu ambayo imetumika ni siri ya muandaaji. Kwa mtu ambaye huwa anaandaa shughuli anajua nguvu ambayo imetumika, anajua kila ambayo imetumika, kwa nawapongeza sana.
Sawa.
Yes.
Sawa, hili tukio ni kubwa sana kwa upande wako kama mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Tutegemee nini baada wewe kutoka hapa kuhusiana na wasanii wa filamu nyanda za juu kusini kwa ujumla kuhusiana na tukio hili baada ya kutoka hapa?
Hii kwanza inaonyesha mwamko na inaonyesha kwamba industry inachangamka. Na baada ya kutoka hapa ni kwamba industry itaendelea kuchangamka kwa sababu hii inakuwa ni kama imefungua kitu fulani. Huko nyuma hakukuwa na haya mambo. Yameanza hivi karibuni, na labda niseme pengine tulianzisha baada ya kuanzisha hizi tuzo za taifa za filamu. Ni kama kila mmoja sasa akawa amehamasika. Kila mmoja akawa sasa anatafuta namna ya kufanya hizi tuzo. Tulianza Kigamboni katika ngazi ya wilaya, tukaenda Morogoro na kufanya tuzo. Iringa sasa na nyinyi mmefanya, na sikia pia Mbeya nao wako njiani wanaandaa tuzo. Kwa hiyo kwa kweli inafanya industry inachangamka, na baada hapa ni kwamba itachangamka zaidi. Na ni vizuri kwamba angalau katika ngazi ya mikoa tuzo zinafanyika. Baada ya hapo then kunakuwa kuna zile za kitaifa ambazo serikali ndio inafanya. Kwa hiyo mimi najivunia sana kiukweli kabisa, najivunia, naona kabisa kwamba ni mafanikio makubwa sana katika industry ya filamu.
Okay, mbali na kufika kwako, tutarajie kitu kipi kikubwa zaidi hasa kwa waigizaji ambao wapo kwenye nomination lakini pia ambao wamekuja kusapoti usiku wa tuzo, ikiwa wewe ni mtu muhimu kabisa kwenye swala zima la tuzo siku ya leo?
Unajua kunapokuwa kuna competition, kuna jambo ambalo linazaliwa pale, ubora wa kazi, watu kujiamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo ni matarajio yangu. Najua ndio ni chama cha waigizaji ambacho kimeandaa, lakini wanaoshindanishwa ni waigizaji. That means waigizaji hao wanashindana jinsi ya kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo inafanya industry inachangamka. Kifupi ni kwamba hapa ni kufanya industry ichangamke na kuibua vipaji ambavyo vimekuwa vimejificha.
Sawa.
Haya, asante.
Tumalizie. Nashukuru sana kwa sababu hizi ni ndefu.
Haya, asante.
Sawa, asante.
Okay.